Sasa anapochomeka baadhi ya nyota mle wakaungana na wale ambao tayari wameshatengeneza, of course kile anachokiachieve sasa hivi bila shaka kitaongezeka mara mbili yake. Sasa kinapoongezeka ushindani pia unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri kwa hilo wako sehemu salama. Yaani mpaka sasa hivi michezo sita sijui tano imesalia ligi ishe, lakini miongoni mwa timu ambazo zinajivunia ama ziko na wakati mzuri sana, hata wakisema tu mwalimu anapendekeza maeneo fulani tusajili bila kuja kuanza kikosi kwa upya, nafikiri ni Simba, kwa sababu Simba wataangalia kwamba labda Kibabage anahitaji backup, wataangalia labda Kagoma anahitaji backup, lakini pia wataenda pale Selemani Mwalimu kama hataondoka anahitaji backup, wataenda kwa Kapombe, watamwangalia Duchu, watasema labda inatosha. Lakini kama hawataona pia inatosha, wanaweza wakaongeza pia mtu mwingine, lakini pia wanaweza wakaenda kwa sidhani kama wanaweza wakasajili beki kwa sasa kwa sababu akina Nangu pia wapo karibu kurejea, akina Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo inawezekana wakaiacha hiyo hiyo safu iliyopo ya akina Ismail Ture huku wakiwa na matarajio ya hao wachezaji wao kwa sababu ni wa ndani wakirejea waweze kujoin, lakini maeneo machache sana kwa upande wa Simba ambayo wanaweza wakaongeza. Kwa mfano kulikuwepo na taarifa za Alassane Kante kuachwa na timu, lakini pia taarifa za Neo Maema kuachwa na timu, taarifa za Loemba pia kuondoka kwenye klabu ya Simba, zote hizo zilikuwepo. Sasa endapo wakiondoka hao, maana yake ni maeneo machache of course ya kuongeza. Kwa mfano tumezoea double pivot ya Yusuf Kagoma na Kante, anaongezwa mmoja. Tumezoea labda kuna muda Chama Maema wanaanza wote, labda Aura akiwa hayupo au Mpanzu au Libasi, anaongezwa mmoja hapo. Kwa mwalimu kuna muda aanzi, waweza wakamsajili striker ambaye wanaamini atakuwa ni mtu wa kufunga. Lakini by the way nafikiri Simba wana wakati mzuri sana. Yaani kwenye usajili watakuwa ni kukaa tu na kufikiria. Ehe, mwalimu tunaongeza wapi? Huyu Selemani Mwalimu
Tumuongezee mtu.
Yupo Mpanzu, lakini si mbaya tukiongeza hata wa ndani. Wana watu akina Ladack Chasambi, akina nani wanaweza wakaamua pia kuendelea kuwatumia. Kwa hiyo kwa namna hiyo nafikiri Simba wako salama.